Haleluya. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, somo ni kuzibomoa madhabahu za mateso. Tunaendelea. Muonekano mwingine wa madhabahu ni madhabahu ya ndani au ya kiroho. Madhabahu ya ndani ya mtu au ya kiroho. Unaweza kaona mtu anajifanya mwema, anajifanya anaenda kanisani au msikitini, kumbe ana madhabahu ndani ya kiroho. Ana madhabahu ya kichawi ndani ya roho yake au madhabahu ya Roho Mtakatifu, ila anacheka vizuri, kumbe ni adui. Madhabahu hiyo alikuwa nayo Delila. Bwana Yesu asifiwe. Anajifanya ni mwema, kumbe ana madhabahu. Madhabahu hiyo alikuwa nayo na niliu Yezebeli. Alikuwa na madhabahu mbili ndani, ana madhabahu ya kichawi, alafu ana madhabahu nyingine zinazoonekana kwa nje, huyo Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Amechora wanja, kumbe ni madhabahu. Amejitia dhahabu, amejitia urembo, kumbe ule urembo ni madhabahu ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu, kuna mtu anaguswa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna madhabahu, muonekano mwingine wa madhabahu ni madhabahu ya ndani au ya kiroho. Umeelewa? Ndipo pale anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wa mtu unatajwa kuwa madhabahu ya Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza pale sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Wakorintho wa kwanza pale, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17 anasema, amjue ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, wewe ni madhabahu. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe ni madhabahu, kwa sababu kawaida ya madhabahu Mungu anashuka mahali pale. Kwa hiyo Mungu ameshuka ndani ya moyo wako, ameshuka ndani yako, wewe ni madhabahu. Kwa hiyo mimi unaniona hapa ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hiyo ni madhabahu ya ndani ya mtu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani, wewe ni madhabahu. Huyu akiwa na roho ya kichawi ndani, ni madhabahu ya giza. Ni mtu ila madhabahu. Haleluya. Utakaa naye atajitahidi, lakini ataanguka tu. Atajifanya mwema we, ni swala la muda. Atanaswa kwenye maneno, atanaswa kwenye matendo. Kuna watu wanajifanya ni wema au wengine wanajifanya wameokoka, kumbe ndani yao wana madhabahu za giza, wana madhabahu za kichawi. Anajifanya ni mtumishi, anajifanya ameokoka, kumbe ndani yake anatupiga chenga, ana madhabahu ya kichawi. Utamgundua baadaye kwa matendo yake. Ataanza kukana neno la Mungu, ataanza kumkana Kristo, ataingiza matendo yake ya mwili. Hebu angalia kitabu cha Marko 7. Marko 7. Marko 7 sura ya 21, mstari wa 21 na 23. Hiyo ni madhabahu ndani ya mtu au ya kiroho. Marko 7, haleluya. Na kufafanulia ili ujue unachokivunja ni nini. Marko 7 mstari wa 21 na 23 anasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo kwenye madhabahu huwa kunatoka laana au baraka. Sasa kwenye madhabahu yake ndani kunatoka uzinzi, uchawi, wivu. Bwana Yesu asifiwe. Wivi, uuaji, uzinzi yanatoka kwenye madhabahu yake ya ndani, madhabahu yake ya kishetani ya ndani, madhabahu yake ya giza ya ndani. Na wewe kama una Roho Mtakatifu ndani yako, madhabahu itatoa vitu vya kiroho vitakatifu, tutaona kwa jinsi ya mwili. Ndio maana nimekuambia ni swala la muda mtu kumgundua. Atajifanya ni mwema, ananyosha mikono, anafanya hivi, kumbe umpe muda, umpe muda. Hata kama ni mtumishi, mpe muda. Hata kama anasema mimi nimeokoka nampenda Yesu, mpe muda. Ndani yake anaweza kawa na madhabahu ya giza imejificha, ameificha.
ili akunase. Mimi sinawaona, mimi nawaona, napitia vita kali. Wengine wanajifanya wameokoka, ni wapendwa, ila wanaingia pembeni, kumbe ndani yao kuna madhabahu za kichawi umezificha, wanafanya vita na mimi, ila mwanzoni wanakuja wamekumbatia, wanakumbatia, wanakumbatia, kumbe ndani yao kuna madhabahu za uchawi. Kinachotoka ndani mwao sasa, wale watu niliowashuhudia mimi, kunatoka nini? Wivi, uuaji. Wanataka kuua kipaji, wanaua huduma, wanataka kuua huduma, wanataka kuua biashara yako, ila anajifanya mpendwa, kumbe ndani yake kuna giza. Na huyu ambaye sembuse, huyu ambaye sio mpendwa, naye ana madhabahu ndani yake ya kishetani inamuendesha, ila atajifanya nacheka, anajifanya mwema, kumbe ndani yake kuna madhabahu ya giza. Ndani yao unatoka uzushi, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, yani anakuwa ni mkorofi, kumbe ndani ya madhabahu yake inamtuma kakorofishe. Anasema kiburi. Kwa hiyo nashangaa unakuja kukorofisha, kumbe ndani yao kuna madhabahu ya giza, madhabahu ya shetani iko ndani, ila wanakufunika kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Muonekano mwingine wa madhabahu ni zile madhabahu za giza ambazo nakuambia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni za kishetani zinazoongozwa na waganga na washirikina. Bwana Yesu asifiwe. Na wachawi. Hizo ni madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya nuru inaongozwa na watu wa Mungu watakatifu. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora au ndio naopendezwa nao. Kwa hiyo kuna mwingine anafundisha uwezo kama mtakatifu duniani, kwa hiyo unakuwa umpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utasoma kitabu cha Hesabu hiyo hiyo 23 mstari wa kwanza na wa 30, utaona habari za Balaam na Balaki wanavyokwenda kuwalani wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wanajenga madhabahu, wanaanza kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utaona na madhabahu ya kuvunja kwenye kitabu chetu cha msingi Kumbukumbu la Torati 7:1 mpaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, ngoja nikusomee. Kumbukumbu la Torati sura ya 2. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu. Kitabu cha Waamuzi. Sorry. Kitabu cha Waamuzi. Sorry. Waamuzi sura ya 2. Kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nalisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi, nanyi msifanye agano lolote na wenyeji wa nchi hii. Zibomosheni nchi madhabahu zao, zibomosheni nchi madhabahu zao. Lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nalisema zaidi, mimi sitawafukuza wote watoke mbele zenu maadui. Usipovunja madhabahu ya mateso, Mungu anaiacha endelea kukutesa. Amekuagiza uivunje, ila usikilize sauti ya Mungu. Unasema ni mafundisho ya nabii wa uongo, unasema ni mafundisho ya upotofu. Unaiacha hiyo madhabahu ya kigagula inaendelea kukufunga. Vunja hata kama ni ya baba mdogo, vunja hata kama ni ya baba, vunja hata kama ni ya wife, vunja hata kama ni ya mume, vunja hata kama ni ya mtoto, vunja hata kama ni ya babu wa ukoo, vunja hata kama ni ya bibi. Madhabahu ya mateso unatakiwa kuivunja. Ukiiacha inaendelea kuchochea laana, inaendelea kuchochea vifungo, inaendelea kuchochea ulevi, inaendelea kuchochea uzinzi kanisani au mtaani. Madhabahu ikiendelea kubaki, inaendelea kukufunga wewe na watoto wako na uzao wako. Salama yako ni kuivunja, au walizingua kuivunja ikawa tanzi kwao. Mungu alisema vunjeni, wakaleta kiburi wa kuvunja.
Ikawa tanzi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kuzivunja au kuzibomoa madhabahu za mateso. Hayo mateso unayopitia, kuna madhabahu inatolewa sadaka, anaitwa Mungu wa hiyo madhabahu, anaachia jeshi la madhabahu, ndio hiyo shida unayopitia. Eza ni ndugu yako au rafiki au mfanyakazi mwenzako au bosi wako, anaiendea hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 37. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Gideon aliyokuwa maskini katika kabila la Manase. Ukoo wao ulikuwa ni maskini katika kabila la Manase. Kwa sababu gani? Kulikuwepo na madhabahu ya Baali aliyojenga baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 20, anasema Waamuzi 6 mstari wa 20, anasema naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi, ukaifanye hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake, akaiangusha, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana wa Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Hiyo ni madhabahu ya nuru. Tuendelee. Ikawa usiku huo huo amemaliza kumjengea madhabahu Jehova Shalom, madhabahu ya nuru. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Kwa sababu gani? Hiyo madhabahu ya Baali, Mungu Baali, ni madhabahu ya kishetani iliyokuwa amewafunga kwenye maskini, hakuna kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo umaskini unaopitia, umaskini wa ukoo, hakuna kumsaidia mwenzake. Kuna madhabahu ya miungu, kuna madhabahu ya mizimu inatakiwa angushwe. Oh, hatuelewi, hatuelewi, hatujengi, hatujengi, hatusomi, hatusomi, tunakataliwa. Kuna madhabahu ya mizimu, kuna madhabahu ya giza, kuna maashera, kuna mamiti makubwa mibuyu yanaachilia laana ya msomi, yanaachilia laana ya mjengi nyumba, yanaachilia laana ya mng'olewi amuoi, yanaachilia laana mnakuwa na magonjwa yasiyotibika. Hapa Gideoni anaambiwa aiangushe hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaambiwa aiangushe hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kwa dakika chache tukaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuangusha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu iliyojengwa kwako, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya magonjwa, tunaenda kuiangusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu baadaye ndio tutaingia kwenye vipengele muhimu vya madhabahu, vipengele muhimu au idara muhimu za madhabahu. Saa hii tuende tukaombe kuangusha madhabahu aidha ya magonjwa au ya umaskini. Haleluya.